Marketing strategy kwa ajili ya wasanii ambao wamehusika, kwa wale ambao wana project zao pia, kama watakuwa wamehusika kwenye project hii, itakuwa pia ni kitu ambacho kinasaidia kwa ajili ya kusukuma kazi yao iweze kufika kwa watu kwa urahisi. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni platform kwa ajili ya kutengeneza step kwa ajili ya kibiashara na kwa ajili ya wasanii wanaokuja au wasanii wachanga wa hip hop sana sana. Sijui kama kuna swali.
Mimi niko na swali. Unasema umesaidia wasanii wapya wa kizazi kipya wa hip hop. Kuna wao wengine ambao wameshapata majina kama kina Wiz MP na kuna wengine ambao wako ground mtaani kabisa. Hao pia mnawafikiaje ili muweze kufika hapo kwenye?
Ndo lengo hasa la kuanzisha hii, kwa sababu ukiangalia hawa wenyewe wapo kwenye platform, lakini wako kwenye ile hatua ya kwamba wanatengeneza sasa uwepo wao katika industry, si umeelewa? Lakini kwa sababu tayari wameshafika hatua hiyo, ni rahisi kwa wao kuendelea, na kwa kutumia uwepo wetu au umoja wetu itakuwa inasaidia kila mmoja kupiga hatua nyingine, na yule ambaye yuko mtaani hiki kitu kitamfikia kupitia hizi hizi Aznas Link kwa jinsi zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo wao pia watakuwa wanaelewa kwamba okay, kuna uwezekano wa kuhusika kwenye hii project na utaratibu ni huu. Kwa hiyo kutokana huu ndo mwanzo, kwa hiyo malengo yake ni kuelekea huko, ni kuweza kuwaalika pia au kuwaita wale ambao wapo na wanahusika lakini hawajapata hizo nafasi.
Hawajawahi kusikika kabisa, wamesharekodi.
Wapo pia ambao hawapo, hawajawahi kusikika pia ambao wameshakuwepo. Kwa hiyo project inavyozidi kwenda pia itakuwa inatambulisha sura mpya au sanaa mpya au vipaji vipya, na hilo ndo lengo la kuweza kuwapa hawa nafasi ili pia wao wanaweza wakawaonyesha wengine jinsi gani ya kuweza kuhusika na hii project.
Okay. Madogo wanaona bana mtaani huko mabradha wamevaa suti, hip hop fulani inavaliwa suti. Kwa hiyo wanaona wanahisi kama wakija watapata nafasi hiyo nao watavaa suti, utakuwa na utaratibu fulani hivi kwamba Aznas wasanii wote wa hip hop sasa hivi wanakula suti au inakuwaje?
Sasa
Kubwa hapo.
Hilo nafikiri naweza kulijibia. Si wasanii wote watakuwa wanavaa suti. Kuna project ambazo zinahitaji uvae suti na kuna project ambazo hazihitaji uvae suti. Hauwezi ukafanya drill labda kitu fulani ukawa wote mmevaa suti. Kuna aina ya music inahitaji mavazi ya aina fulani.
nahitaji suti.
So watavaa kama wako kwenye participation ya project ambayo inahusiana na suti, lakini kila kitu kina plani yake moja. Yes.
Tuendelee jambo la pili, anazungumzia nani?
Ya pili nafikiri P. Karibu.
Salam salam, mimi naitwa P Mawenge, rapper wa taifa kutoka Bomb Bronx, Kiwalani, Dar es Salaam. Kwanza kabisa tunaishukuru Aznas kwa kuleta project zote ambazo zinafanyika hapa, kuanzia ya Cyphers na zinakuja tours na zinakuja tuzo ambazo ndo zimetukusanya leo hapa kwa ajili ya kuziongelea. Kwanza nishukuru sana kwa hilo, kwa sababu ni vitu ambavyo tumekuwa tukivimiss sana, hususan kwenye upande wa game yetu ya hip hop. Mimi leo nitaongelea zaidi ya kwenye swala la merchandise. Wasanii wanatoa products hususan mavazi. Mi nayo yangu yanaitwa Bomb Bronx, nayo Kiwalani Kid, Uno anazo kwake pia, Young Gifted and Black na wengine pia hapa wanazo project zao, I mean merchandise zao ambazo wanauza kwa ajili ya kupata nguvu ya kujijenga kiuchumi ili kuweza kufanikisha vitu vingine wanavyovifanya kwenye kiwanda cha muziki, lakini pia kwenye maisha kwa ujumla. So kikubwa zaidi ningependa kutoa wito kwa mashabiki, wapenzi wa muziki, wanaopenda tunachokifanya, wanaotaka kujihusisha na tunachokifanya, watusupport sana kwenye engo hiyo. Aznas wao wametusupport kwanza kwa kufungua kampuni ya printing, kitu ambacho zamani ilikuwa changamoto kidogo. Unaweza kuwa na product, unaweza kuwa na wazo, I mean, unaweza kuwa na wazo la kutengeneza merchandise, lakini sehemu za kufanyia hiyo production zikawa changamoto wakati mwingine. Lakini Aznas wametuletea kampuni kabisa ya printing. Kwa hiyo sasa hivi kazi zetu tunaweza kuzifanya kwa urahisi na kuwafikia wateja wetu kwa wakati na kwa haraka. Kwa hiyo kikubwa tunachoomba kutoka kwa mashabiki zetu Ni kusupport. Unapoona msanii ameposti product yake ya mavazi, basi nenda ka support, na tutapata nguvu hata ya kufungua vitu vingine, na mwisho wa siku hata na sisi kuwa na makampuni yetu kama ambavyo kuna Aznas Company, utasikia pia kuna Bomb Bronx Company, utasikia pia kuna Cortez Company na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusapotiwe ili tupate nguvu ya kiuchumi, tusisubiri tu pale ambapo P Mawenge ametangaza anaumwa, anaomba achangiwe, watu waanze kutumiana message, jamaa vipi hawa wanajifanyaga wanakula masuti alafu hawana chochote na nini na nini. Sio kitu kizuri. Kwa leo naposema nafanya biashara ya kitu fulani, work in support, maana yake sasa kama nitakuja kufeli, nitakuja kucheza na hicho ambacho umenisupport, unaweza kuwa sasa na room ya kuongea chochote hapo, kwa sababu umesema nimesupport na watu wengi tumeona support kazi zake, lakini yeye mwenyewe ameshindwa kusimamia kwenye utaratibu wa kujiweka sawa kiuchumi. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho ningeongelea leo, merchandise kwa wasanii, na niwahimize wasanii tutoe biashara, kwa sababu wateja wetu hawataki tu muziki, wanataka na vitu vingine vya ziada kwa ajili ya kutuwezesha kiuchumi. Kwa hiyo wasanii watoe products, lakini pia mashabiki wanunue. Shukrani sana.
Yeah. Nafikiri Mawenge, mimi sauti yangu inasikika eh?
Ah, kaa hapo.
Nafikiri Mawenge, okay. Nataka nimkaribishe mwingine.
Ah, okay, sawa.
Nitahangaika sana. By the way, nadhani Mawenge amezungumza vizuri. Tunahitaji watu wa support product za wasanii. So ningependa lingine, kwa sababu nimeshazungumza tangu mwanzoni kwamba aim kubwa tunafikia ni kwenye nini? Ni kwenye tuzo. Movement zote zimeshaenda, lakini kitu cha kwanza ambacho we are proud na tunajivunia ni kwamba mwaka huu kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania tuzo za hip hop zinatokea. Kwa sababu nimesha introduce, naomba nimkaribishe Max aongee kingine. Hiki ni kikao cha wana hip hop, kwa kinaendeshwa ki hip hop. Kwa hatuna protokali sana, tunakiendesha ki hip hop. Kwa Max, karibu sana, naomba uje uzungumze hapa. Kwa sababu hata kwa nini nasema hivyo? Hata hapa tunapojenga hivi mnavyoiona Aznas, tumeshikamana from the beginning. Yaani Azma peke yake au Aznas peke yake asingeweza kufanya hiki ambacho kinafanyika. Kwa hiyo ni kwa sababu ya hawa maniga wanajitoa all the time, ukiwapigia simu wako hapa, ukiwaita wapo. Kwa Max, karibu sana brother. Hiyo tutasogea kidogo.
Bwana habari. Mi kwa jina unaweza ukaniita Max. Jina langu la serikali mtalitafuta huko, ila mnaweza mkaniita Manimendra pia. Aznas Africa Awards kama alivyosema kakangu Azma hapa ni movement kubwa sana, kwa sababu hakuna tuzo za hip hop ambayo imeshawahi kutokea Tanzania, na hii ndio kwa mara ya kwanza inatokea. Kwa hiyo inabidi tuliangalie kwa jicho kubwa, sio ile kwamba tu hii na hii itapita. Hapana, hii kitu imekuja hapa kwa ajili ya kubaki na kila mwaka itaendelea kuwepo. So ukubwa wa Aznas Africa Awards ni kwamba hatutaki tu iwe Tanzania, tunataka iwe inahusika East Africa, West Africa na nchi kama Rwanda, Burundi tayari washaona movement zetu za Aznas Link. Kwa hiyo kuna wasanii kutoka Zambia, Zimbabwe, Burundi, Rwanda washaanza kupiga simu, eh bwana, sisi tunataka tuwepo humo, kwa sababu wao tayari wana tuzo zao, wanajaribu kuleta tuzo zao Tanzania. Sasa hivi wameona movement zetu, wanaona pia na tuna movement yetu pia kubwa ambayo inaenda kuanza. So kitu kikubwa ili Aznas Africa ifike hapo juu inapotakiwa kuwepo kwa nguvu za ziada ni kwamba tunahitaji support ya sponsors. Kwa hiyo tunahitaji kupartner na kampuni tofauti tofauti ambao wao pia wako tayari kunyanyuka na sisi, kwa sababu sponsorship haimaanishi tu fedha kama fedha. Inaweza ikawa mtu ana hoteli, mtu ana eneo lake anaweza akatupa kwa ajili ya kufanya ceremony ya awards. Then kuna brandi za vinywaji, kuna brandi zingine ambazo taasisi za kifedha ambao wanataka kupartner na sisi kwa ajili ya kuinyanyua hii Aznas Africa Awards. So habari nyingine nzuri ni kwamba tumeshawasiliana na wasanii wakubwa watatu wa kimataifa wafike kwenye hii awards kama guest of honor au msanii mkubwa kwa ajili ya kuiwakilisha kimataifa Aznas Africa Awards. Kwa sitowataja majina, lakini wasanii wakubwa sana kwenye game ya hip hop ya kimataifa, na hiyo kitu itaonyesha kwa nini Aznas Africa Awards ni kitu kikubwa na sio tu upepo tu ambao ni wimbi tu inakuja na kuondoka. Kwa hiyo kikubwa ni tuna call out kwa sponsors, labda niongee kwa Kiingereza, we invite all sponsors who are interested in partnering with Aznas Africa Awards because